Hivi sasa nyumbani twaona kuna shida za taka. Kwa hivyo the garbage county ambao tuko nao Mombasa, serikali ya kaunti imeshindwa kusimamia namna ya uondoaji wa taka, na isitoshe hivi sasa serikali imeweka mahali pa kumwaya taka huko Mwakirunge. Lakini hata hivyo Mwakirunge mahali hapo wenyewe, Mwakirunge ni mahali ambapo naishi watu. Kwa hivyo ikiwa taka zitamwaywa kule na watu wanaishi kule, kwa hivyo kutakuwa na madhara zaidi ya maradhi ya magonjwa. Na isitoshe hivi sasa serikali ya kaunti imesema kwamba mtu yoyote atakayepatikana akimwaya taka atapigwa faini karibu ya nusu milioni. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba serikali ya kaunti imeshindwa na kazi zao za kuondoa taka, na ikizidi inatuletea maradhi zaidi katika eneo la kwetu. Yataka tufahamu kwamba Mwakirunge dump site ile ni is a threat kwa air traffic, kwa sababu Mwakirunge mahali pa kutupa taka na airport iko karibu iko baina ya 13 kilomita ambayo kulingana na sheria za ndege haitakikani ziwe mahali kama pale. Kwa hivyo pia hii imekwenda kinyume cha na vile inavyotakiwa. Ushafahamu? Yani kama hii Moi International Airport iko pale karibu na mahali pa taka taka zile, na sheria ya ndege ni kwamba mahali kama pale, kwa sababu ya environmental situation, lazima kusiwe na mambo kama yale karibu na airport ambapo hili jambo limefanyika. Kwa hivyo kuna athari kubwa sana hapo ndani yake, na kila kukicha mambo mapya yatokea. Ndio pale nikasema kwamba lazima kuwe na watu ambao wamesoma kuangalia haya mambo. Haya mambo walivyozungumza kuhusu 13 kilometer distance yangekuwa yamekuwa solved kitambo. Kwa hivyo hii pia ni athari nyingine, kukiwa na watu kiwa si wasomi ndio tabu zinakuwa namna hiyo. Kwa hakika suluhisho bora la kuweza kuondoa hizi tabu za umwagaji wa taka ni kuwa na mashini ama equipment za kisasa ambazo zinaweza kufanya kazi kama hizo, kufanya mambo ya recycling, na pia itatuwezesha sisi kupata valuable byproducts. Kwa hivyo hiyo ndio the only way ya kuweza kupunguza huu uchafu kuenea katika maeneo ya Mombasa County. Kuwe na vifaa vya kisasa vinavyoweza kufanya kazi ya kufanya mambo ya recycling. Hata hivyo, kukiwa na mambo kama haya, zitapatikana kazi pia kwa vijana. Hili ndio jambo muhimu. Lakini ikiwa wasema mtatoza watu mafaini, hii haileti manufaa yoyote. Kwa hivyo ni muhimu kuwe na vifaa vya kisasa vitakavyoweza kufanya kazi hii. Pia yataka tufahamu kwamba kuna wawekezaji wingi sana ama kuna makampuni mingi sana katika ulimwengu ambao ziko tayari kufanya mambo kama haya, ambao watu kama hawa wakija katika maeneo ya Mombasa County wakipawa hizi contract watafanya kazi nzuri sana, na ajira zitakuwa zinapatikana kwa vijana. Itapunguza vijana wale ambao hawana makazi kukaa mitaani na kutumia mongokaa, sijui kutumia marungi, kutumia madrugs. Itapunguza mambo mingi, itawaweka wao busy kufanya hizi kazi. Na tufahamu kwamba kuna watu ama makampuni yako tayari ulimwengu mzima yaweza kufanya kazi kama hizi. Kwa nini hili jambo halifanywi? Lazima kuwa manake zile pesa ambazo zapatikana hazifanyiwi kazi, zinaliwa tu. Hiyo ndo jawabu ya hiyo ya kuhusu mambo ya taka ambao mimi naita the garbage county ya Mombasa. Kwa hakika suluhisho kubwa ni kwamba ufisadi wa mambo ya kwenye tender lazima uondoke, na mambo yakifanywa kuhusu tender yende kulingana na vile sheria inatakiwa. Hii ndio itakuwa ni solution. Lazima ufisadi huu uondolewe kuhusu mambo ya tenders. Ndugu zangu, haya yote yanaonyesha kwamba ni kwa sababu ya poor leadership, poor planning and poor prioritization pia. Vitu hivi vitatu ndio vimesababisha kwa mitaa yetu ama Mombasa County kutoweza kufanya kazi zao Na mitaa yetu kuenea mataka kila mahali na kuleta maradhi. Kukiwa hakuna leadership, proper leadership, kukiwa hakuna proper planning, kukiwa hakuna yani proper prioritization, bila shaka Mombasa County itafeli. Na hii yote inatokana na usomi. Ukiwa ni msomi sawasawa, utakuwa na plan ya kufanya mambo. Yataka watu wa Mombasa County wakae na watu ambao ni ma intellectual waliosoma, wawape ndia za kuweza kufanya haya mambo, wakae wajadiliane, waseme watafanya vipi kuhusu hii habari ya uondoaji wa taka, kwa sababu tourism, kukiwa na uchafu tourism itakuwa economy ya tourism itakuwa chini kabisa, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ni mtalii atakuja Mombasa aseme atakuja kutembea aone matakataka kwa kila mahali. Watu watafikiria kwenda nchi nyingine kutembea. Lakini ikiwa sisi tutafikiria kutia pesa mifukoni bila kuendesha uchumi wetu wa Kenya, basi nchi yetu itapotea ama nchi yetu itakuwa imedidimia kabisa. Kama hivi sasa tuwaona pesa wenyewe zimeshuka. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha watu ambao wako kwenye kaunti zote, iwe ni Mombasa, iwe ni wapi huko kokote Kilifi, lazima wafuatie nyenendo zile zinazotakiwa ili nini watu wanufaidike na watu wapate makazi. Kwa hivyo rais alikuja na rais alitoa directive yake akasema kwamba hii garbage crisis ambayo tunayo katika tourism hub lazima iwe resolve ili nini kuhakikishiwe kwamba haya mambo hatatokea, ili tusikose watalii kuja nchi yetu kuingia. Haya ni mambo ya 2019 ambayo yalifanywa, na pia tufahamu kwamba pande za kibarani pale na VOK pia kuliondolewa hizi nini garbage site, waliziondoa, ilikuwa jambo zuri, lakini tunaona zimeondolewa, lakini kwa upande mwingine huko mambo yanaendelea vile vile. Kwa hivyo kuna umuhimu haya mambo kusimamiwa kwa njia sawa.